Kwa ajili ya kanisa la kisinodi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha ibada ya misa hii takatifu leo ikiwa ni tarehe 29, Jumapili ya 30 ya mwaka A, na huko Roma Baba Mtakatifu yuko anaadhimisha ibada maalum ya kufunga ile sehemu ya kwanza ya sinodi hii ambayo tumekuwa tukisema hilo neno sinodi, sinodi, tutembee pamoja, na tulikuwa tumealikwa tusali tukitembea pamoja na hao mababa wa sinodi, kina mama, kina baba ambao wamekutanika huko Roma tangu tarehe 4 mpaka hivi leo, siku hii ya mwisho ya kufunga hiyo sehemu ya kwanza ya sinodi ambayo itakuja kuendelea tena mwaka kesho. Na waalikeni tena kama moja ya kazi ambayo tunatoka nayo hapa tukiongozwa na hilo kuu, dhamira kuu ya leo ya upendo. Basi tuwe na upendo huo na upendo huo utusindikize, tuendelee kusali ili kweli kanisa letu la kesho, kesho kutwa liwe ni kanisa la kisinodi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuna furaha kubwa sana leo tunapoomba kwamba kanisa letu la kesho, kesho kutwa liwe kanisa la kisinodi. Kwa vyote linahitaji hiyo nguvu ya pamoja, na nguvu hiyo ya pamoja inatoka kwake huyo Roho Mtakatifu ambaye tumempokea sisi wengine wote ambao tayari tumepokea sakramenti ya kipaimara akatuimarisha. Na leo tunapenda kuwaombea hao waliotajwa hapa zaidi ya 100 vijana wanaokuja kuipokea hiyo sakramenti ya kipaimara, iwe ni nguvu kweli inayokuja, na kwa nguvu hii kanisa letu lizidi kukua, na hivyo huo upendo wa Kristo tunaotangaza leo na tunaombwa kwamba ndio iwe amri kuu, ndio njia ya pekee hiyo ya kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu. Basi kati yao hao wenyewe upendo huo utawale, na kati yetu upendo huo utawale. Masomo tuliyosikia leo yanajaribu kuieleza hilo vizuri sana la upendo huo ambao inabidi kila mmoja wetu ambaye ni mwamini aliyebatizwa akaipokea hiyo neema ya kuingia katika kanisa hili, neema ambayo inatusindikiza baadaye tuzipokee na sakramenti hizo nyingine zote, hiyo ya kipaimara ambayo tutaipokea vijana leo. Kwa kweli tunaalikwa kwa kifupi tu kwamba lisiwe lolote lile ambalo litatawala kati yetu sisi, katika mawazo yetu sisi, katika akili zetu sisi, katika roho zetu sisi, kama si upendo. Na huo upendo ni upendo ambao umedhihirishwa wazi na ukafunuliwa kwetu kwa namna pekee katika Kristo mwenyewe, katika maneno yake, mahubiri yote ambayo akiyatoa, katika matendo yake, na baadaye katika kutukomboa sisi kwa mateso na kifo cha msalaba. Upendo wa namna gani huo, mtu kumfia mwenzake au kufa kwa ajili ya mwingine? Ndio upendo tunaoalikwa kuwa nao leo. Vijana mtakaopewa sakramenti ya kipaimara, huo ndio upendo ambao mnaombwa kesho, kesho kutwa mupeleke sasa. Katika somo la kwanza, kitabu cha Kutoka, Mungu anatueleza huo upendo uweje. Ni upendo ambao haubagui, ni upendo unaowaendea wale maskini, wale wasiojiweza kabisa. Ni upendo ambao unanisukuma mimi, unanivuta mimi nimwone huyo jirani yangu. Anaposema katika sehemu hii ya Injili ya Mathayo leo kwamba amri hiyo kuu, kumpenda Mungu, baadaye kumpenda jirani yako. Sasa huyo jirani yako ni huyo mwenye shida, ambaye anatajwa wazi kabisa katika hilo somo la kwanza. Huyo mjane ambaye anatupwa, hawamfikirii tena, huyo yatima ambaye hana kumtunza wa karibu, kama ni baba au ni mama, na wengine wengi ambao wana shida, ndio jirani zetu hao, ambao inabidi upendo wetu uende kwao. Na tukakosa kulifanya hilo, basi ndio hizo adhabu zinazokuja. Sema wazi kabisa, wewe ukashindwa kulifanya hilo, basi yeye mwenyewe huyo Mungu ambaye anategemea na alitaka wewe ulifanye hilo, atakuja kuadhibu. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo anatuonya na kutualika ili tuwe tayari kutambua kabisa kwamba huu upendo wetu ni upendo hasa unaolenga kumwendea huyo mwenye shida. Na tukalifanya hilo, basi tutasifiwa. Paulo anapoandikia hao Wathesalonike katika somo la pili tulilosikia, anawasifu wao hao kwa yale waliyofanya. Kwanza, kulisikia neno ambalo lilitangazwa kwao na wakalipokea, na walipolipokea wakaamua sasa kuyaacha yale ambayo si ya kimungu, yule Mungu wa kweli wa upendo ambao ndio tunapaswa tumpende sasa sisi kwa moyo wetu, kwa roho na kwa akili zetu zote. Huyo Mungu wa kweli ambaye kanisa letu hili linamtangaza, sio Mungu kinyago, Mungu mti, Mungu manyanga ambao sisi tunayafanya hayo. Bahati mbaya wengine hata sisi wenyewe ambao tumebatizwa na tunajitangaza kabisa kwa misalaba mikubwa sana ambayo tunaweka kifuani, wakati mwingine bado tuko katika ushirikina, bado tunatafuta hao Mungu au miungu ambao tunasikia leo Paulo anapowasifia Wathesalonike, walipolisikia hilo neno wakaondokana na hao miungu wao, wakamrudia, wakamwendea yule Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Ninyi mtakaopokea sakramenti ya kipaimara, sisi ambao tumeshabatizwa tumepokea sakramenti ya kipaimara na bado tunapokea sakramenti nyingine zote ambazo inabidi zituimarishe, ziweze kutuweka karibu zaidi na huyo Mungu wa kweli, bado tunayachanganya hayo mambo. Ndugu zangu, leo tunaalikwa na sisi tuwe kama Wathesalonike hao ambao wanasifiwa kwa hilo ambalo walilifanya. Walipoyapata hayo, wakaipata hiyo habari njema, wakalikubali kwanza hilo neno la Mungu. Ndugu zangu, neno la Mungu litawale maisha yenu. Haya anayosema Yesu Kristo kuhusu kumpenda Mungu kwa moyo wetu na kwa akili zetu zote na kumpenda jirani, hilo ni neno la Mungu ndio litawale katika maisha yetu, sio kinginecho. Kwa namna hiyo Mungu mwenyewe atatusifu kwa kutukirimia neema nyingi zaidi na zaidi na baraka nyingi zaidi na zaidi, na kwa baraka hizo kweli tutakuwa kwenye njia hiyo ambayo sasa inatupeleka tuje tupate hilo taji la mwisho ambao ni utukufu usio na mwisho, huko ambako tutamwona yeye kama alivyo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi, yeye huyu anayetuita ili tumkubali kwanza kwa kulisikiza neno lake tukalipokea. Huyo anayekuja kwetu akashuka kwa njia ya sakramenti hizo ambazo tunazipokea leo, ataipokea hiyo sakramenti ya kipaimara. Tumuombe kwa hizo nyenzo zote anazozipatia na baadaye kwa hayo mema ambayo anataka tuyatende, hayo ya kuwapokea wageni wenyeji, kama wao Waisraeli walivyokuwa huko Misri walikuwa ni wageni. Tuwatambue la wengine wanaokuja na sisi tuwapokee kwa matendo mema, kwa namna maneno mengine, tukiongozwa na hilo neno la Mungu, sakramenti tunazopokea ambazo neema zinashuka, na baadaye tuyaweke hayo katika maisha yetu ya kila siku, tukionesha wazi kwamba tunampenda huyo Mungu wetu, na baadaye tunawapenda hao jirani zetu, katika maana hao watu wenye shida, na tuyaoneshe hayo katika kuyatenda yaliyo mema.
Upendo utawale, na huo upendo ukishatawala, sheria haitakuwa na maana yoyote kama si sheria ambayo inasukumwa na kuongozwa na upendo. Torati haitakuwa na maana yoyote hiyo. Manabii yote hayo waliyasema, kama atasukumwa na upendo huo wa Mungu kweli aliofunua Bwana wetu Yesu Kristo, haitakuwa na maana yoyote. Basi upendo udumu kati yetu sisi, na huo upendo tuweke katika maisha yetu, na hivyo tuujenge huo ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.